Assalamu alaikum, hi loves, leo tunaenda kujifunza jinsiyakupika vibibi vitamu sana kama mnavyoviona. Yaani mikate ya chila ama chila, sijui zinaitwaje kwengine. Lakini sana sana kwa kwetu tunaita vibibi. Yaani hivi vibibi ni vilaini mno kama mnavyoviona. Yaani viko soft sana na pia ni spongy. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Kisha umeroweka mchele wako usiku kucha ama masaa 6. Mimi nimeroweka only 3 hours na hot water, lakini yani siwezi kukuambia ufanye kama hivyo. It's good uroweke usiku kucha ama 6 hours ndio mchele wako utakuwa umelegea vizuri. Baada ya hapo chukua, yani mchele nimetumia glass mbili, yes. Glass mbili zioshe vizuri, weka kwenye blender yako, weka tui zito la nazi ulilochuja glass mbili, na kama ni zile nazi za mkebe, nunua nazi alafu changanya kidogo na maji warm, weka yai moja. Sasa kwa upande wa yai sijawahi kuweka yai, nimejaribu safari hii, sijawahi kabisa kuweka yai, lakini nimesema wacha nijaribu. Na kwa upande wa hamira tumetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, sio cha chai. Kidogo niseme cha chai. Love is please, kama hamjani follow kule Instagram na TikTok najiita Didashebbs_Kitchen, mwende mnifollow, huwa na post mapishi yani karibu mara kwa mara ama kila siku. Blend mchanganyiko wako hadi uone umepata, yani mchanganyiko wako uwe smooth, ha? Unafaa kuwa smooth kama huo wangu nitakavyoonyesha. Blend kidogo ukiangalia, blend kidogo ukiangalia, yani haufai kuwa na chenga chenga. Ukuwe tu smooth na chenga chenga kama zitakuwa zisiwe nyingi sana. Angalia kama hivi. Unaona? Yeah. Sasa chukua dishi lako, weka sukari, na upande wa sukari tumetumia kikombe kimoja, ama sorry, not kikombe kimoja, I mean glass moja. Kama umetumia mchele vikombe viwili, glass yako tumia kikombe kimoja. Unaweza kupunguza sukari kama haupendi sukari nyingi. Ukiweka kwenye dishi kama vile, weka na iliki yako pia kijiko cha chai. Na iliki yako kama unaona hapa haitachanganyikana vizuri, make sure umeiblend wakati una blend. Koroga vizuri, hakikisha sukari imechanganyikana vilivyo na mchanganyiko wako ule uliosaga. Finika, uache hadi umuke mara mbili yake. Nimesema kama umetumia kikombe kimoja, 1 cup, hakikisha kile kile kikombe ndio unapimia tui lako. Tui pia linakuwa 1 cup na sukari inakuwa half a cup. Sawa? Manake sukari pia ukiweka 1 cup itakuwa shida. Na kama utatumia glass moja, hakikisha tui lako la nazi ni glass moja. Sukari tu ndio utapunguza. Samanini sana, najua hapa niko na watoto sasa na rekodi huku wakija wakinisumbua. Mchanganyiko wetu unafaa uwe kama hivyo baada ya kuumuka vizuri, na uache umuke vilivyo. Ukifanya haraka basi mambo mengine yataharibika. Uchanganye vizuri kama nilivyochanganya mimi. Utahitaji non-stick pan kama hiyo ndogo, ikuwe na kamfuniko kake. Kama haina, make sure unatumia kama mfuniko wangu. Alafu kuna vibibi nilishawahi kupost. Nitawekea hapo kwa description. Vile vibibi ni, yani hivi ni mara ya pili kufanya. Vile sikuweka yai, hivi niliweka, lakini vyote ni vitamu sana. Sasa ukiweka mchanganyiko wako hivyo finika. Lakini kuna watu wanapenda vibibi vyembamba sana, mimi sipendi. Kwa hivyo kama unataka kibibi kembamba ama chembamba, hakikisha unaweka mchanganyiko wako yani kama kijiko kimoja peke yake ama kimoja na nusu. Mimi nimeweka kama viwili na nusu. Sawa? Yani ukivijaza jaza ndio vinakuwa fluffy na tamu sana. Hakikisha haugeuzi mpaka uone huko juu kumekauka vizuri. Unaona kama hapo ninavyoonyesha bado pana maji maji. Kwa hivyo ukigeuza kitapasuka, na hatutaki kipasuke, tunataka kiive vizuri. Unafinika na moto ni mdogo mdogo. Moto ukiwa mkali basi havitaiva. Wakati kama huu sasa kigonge gonge kama hivyo unavyofanya, alafu kirushe. Hakuna kutumia sijui kijiko wala mwiko hapa. Ukisha kifanya kama hivyo na kigeuza tu, si lazima uweke mafuta juu wakati unageuza. Ukipika na mafuta mingi pia havitapendeza. Sasa utakigeuza tena uangalie, je, kimeiva? Hapana, geuza, regesha, yani mpaka kipate rangi unayopenda. Nimesema hakikisha moto uwe mdogo mdogo, moto ukiwa mwingi havitaiva, yani havitaiva ndani. Yes. Kama mnavyoona sasa tumepata rangi nzuri sana. Utaendelea kufanya hivyo mpaka vibibi vyako viishe ama chila zako ziishe. Sawa, mafuta nimesema unapunguza sana, na please usiskip hii video, angalia hadi mwisho ndio uweze kuona yani vibibi vyetu vimekuwaje ndani. Sawa, vilikuwa vitamu sana sana na vilikuwa vilaini kama mnavyoviona hapa. Please subscribe to my channel, sawa, like video na pia share. Kama ukiangalia hapo kinakunjika, yani kinakunjika ina maana kimeiva vizuri na ndani pia ni spongy ama ni fluffy. Sawa, wacha tukate ndani tuone kitakuwaje. Hivi ndio inafaa iwe muonekano wake ndani, yani kinapendeza, kinavutia. Hivi kusema kweli mimi naweza kula vitatu na nyama kavu na juice ambayo ni ya ukwaju ambayo iko baridi ama chai ya maziwa nzito iliyokolea viungo. Oh my God. Thank you lovies, nawapenda sana.